Majina naitwa Hashim Ali Filmon. Nilikuwa nafanya kazi katika hoteli ya Balei. Siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 niliitwa na mwajiri wangu ambaye ni Pauline Gekul kwenye chumba kinachoitwa VIP. Nilipoingia pale nilimkuta yule mheshimiwa mwenyewe, nikamkuta na katibu wake Aprima na mtu mwingine ambaye kwa majina simfahamu na kijana mwingine ambaye anaitwa Michael. Nilimkuta Michael akiwa amepiga magoti. Basi na mimi nikaambia nipige magoti pale bila kujua kosa langu ni nini. Nipiga magoti pale, nashangaa naanza kupewa tuhuma kwamba nimetumwa na mama akinipaka nilete dawa pale, niweke na sumu kwenye chakula. Basi mimi nikawa nasema mbona mimi sijatumwa na mtu yoyote? Mimi natafuta tu riziki hapa, sijatumwa na mtu yoyote. Hata mama akinitaka mimi sina hata mawasiliano naye, hata namba zake sina. Basi wakachukua simu yangu pale wakaanza kukagua kwamba namba zipo, wakatafuta hamna. Alipoona hapo bado naendelea kusema kweli mimi sijatumwa, wakaanza kutupiga. Tukapigwa. Alipoona tunaendelea kusema ukweli, akaamuru wale watu wachukue chupa na watuvue nguo watuingizie chupa. Alipoona bado tunaendelea kusema kweli, akatutishia kuwa tuua na bastola atutupie ziwani. Basi baada ya hapo akaita polisi pale, polisi akaja kutuchukua, tukakaa sehemu siku ile, na tulipigwa kuanzia saa 2 mpaka saa 8 ili tukubali kwamba tumetumwa. Lakini bado sisi tuliendelea kusimama kwenye ukweli kwa sisi hatujatumwa. Basi pakakucha siku ya Jumatatu nikaitwa chumba cha upelelezi, nikaanza kuulizwa pale, bwana ni kweli ulitumwa? Nikasema sikutumwa. Hata mama akinitaka aje akaulizwa kama mimi alishawahi kunipa dawa yoyote nipeleke pale au sumu yoyote. Basi nikarudishwa sela. Siku ya Jumatatu tena nikaitwa, nikaenda tena kuulizwa hivyo hivyo, nikasema ukweli kwamba mimi sijatumwa na mtu yoyote. Basi tukakaa selo pale mpaka ikafika jioni majira saa 12. Saa 12 pale tena nikaitwa kuhojiwa pale. Nikahojiwa, nikaendelea kusema ukweli wangu ule kwamba mimi sija.